Maliasili na Utalii, swali la Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Busokelo naomba sasa swali namba 363 lipate majawabu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Francis Masanja, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa Busokelo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Hifadhi ya Taifa Kitulo ilianzishwa kwa GN namba 279 ya mwaka 2005. Maeneo yote yaliyopo ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Kitulo likiwemo eneo la Kwipanya yamehifadhiwa kisheria kulingana na umuhimu wake kiikolojia, kijamii, kitamaduni na kiuchumi. Miongoni mwa sababu zilizopelekea serikali kuanzisha hifadhi hii ni pamoja na kuhifadhi vyanzo vya maji ambavyo vinatoa maji yanayoenda kwenye bonde la Mto Nyasa, Ziwa Nyasa na bonde la Mto Rufiji, ambapo kwa sasa maji hayo yanachangia kwenye miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo mradi wa kufua umeme wa maji uliopo katika bwawa la Julius Nyerere pamoja na bwawa la kufua umeme wa maji la Mtera. Vile vile eneo hili linahifadhi uoto adimu wa asili wa misitu na maua uliopo katika eneo husika. Vile vile kuna kutunza makazi ya wanyama adimu duniani kama vile kipunji na minde, pamoja na kuhifadhi mandhari ya asili ya milima kwa ajili ya shughuli za utalii. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhifadhi eneo hili la taifa ya Kitulo kutokana na umuhimu wake. Asante.
Asante Mheshimiwa muuliza swali, endelea.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Kutokana na kwamba mipaka ya hifadhi hii ya Kitulo ilikosewa kwa sababu walikuwa wanatumia vijana ambao walikuwa wakibeba zile zege au beacon, na kwa kuwa zilikuwa ni nzito sana walikuwa wanatua mahala ambapo sio mipaka. Maanake wanapotua ndio hapo hapo wanaofanya mpaka, na kusababisha baadhi ya taasisi kama shule mbili pamoja na jamii ama familia au kaya kuwa ndani ya hifadhi. Je, serikali iko tayari sasa kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya hii ya Ardhi kwenda kurekebisha mipaka hii ili iwe na uhalisia ama original yake ilivyokuwa inatakiwa iwe? Swali la pili, hifadhi ya Kitulo inajulikana kama bustani ya Mungu kwa sababu ina maua ambayo yanachanua na ni hifadhi pekee kwa Afrika ambayo ina maua mazuri sana, na kwa bahati mbaya sana haijatangazwa ipasavyo. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba inatangazwa hifadhi hii ya Kitulo ili ijulikane kama zilivyo hifadhi zingine?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Atupele Mwakibete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu mipaka kwamba ilikosewa, nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutaongozana na yeye pamoja na wataalamu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia nitaomba wataalamu wanaotoka katika Wizara ya Ardhi ili tuende kuangalia, na pale ambapo itathibitika kwamba mipaka hii ilikosewa basi tutaweza kuirekebisha. Lakini kuhusu hili linalohusiana na utalii, nimhakikishie tu mbunge kwamba bajeti ya mwaka 2021/22 imezingatia maeneo muhimu likiwemo eneo hili la hifadhi ya Kitulo kuitangaza kwa nguvu zote, na ukizingatia kwamba hifadhi hii ni ya kipekee hapa nchini. Kwa hiyo nimhakikishie tu kwamba hifadhi hii itatangazwa kwa nguvu zote ili watalii waweze kufika katika hifadhi hiyo.